Azimio oye! Azimio ria! Ria! Baba Tibim! Tibim! Raila ria! Ria! Kalonzo ria! Ria! Eugene Tibim! Tibim! Wajackoyah ria! Ria! Karua ria! Ria! Asanteni sana. Mimi kama Nuru Maloba Okanga kutoka Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward.
Kabisa.
Kwanza nataka nialike watu kwa sherehe yangu on Saturday tarehe 24.
Yani
Ukiwa na fare we kuja nyumbani Kholera Ward.
Kuna kuku.
Kuna kuku, kuna ng'ombe, watu watakula, watakunywa, kuna ingoho. Azimio oye! Nataka niongee kwa hii mambo ya manyumba na mambo ya tax. Tumeona na ndio mimi nawaambianga Raila ni ndume hii Kenya. Kenya tuko na ndume wangapi?
Wawili.
Ndume wangapi?
Wawili.
Ndume wa?
Wawili.
Wa kwanza ni Raila Amolo Odinga. Huyo mwingine sitaji, anakaribia mwanamke. Baba alionya Ruto pale Jaramogi Oginga kwa mambo ya finance bill. Saa hii wameleta porojo, porojo mingi, ati wamepunguza kutoka 3% mpaka 1.5. Yaani Ruto anafikiria sisi ni wajinga. Wana Ruto, sisi si wajinga. Wacha nikufesi. Sisi si wajinga. Na ulisema mzuri, wajinga waliisha Kenya. Na kumbe tumeona wewe na Rigathi Gachagua na Mudavadi na Wetangula, nyinyi ndio wajinga mmebaki.
Kabisa.
Huwezi kuja kutupigia mchezo ya pikipiki pongi saa zile wananchi wanakufa njaa.
Kabisa.
Unatuambia utujengee manyumba. Saa zile yule mtu ambaye unajengea nyumba hana kitu ya kuweka kwa tumbo. Nani ameambia Ruto hana nyumba? Wewe umeambia Ruto hauna nyumba? Manifesto ya Ruto wakati alikuwa na kampeni alisema atakujengea nyumba. Ruto alisema atakujengea nyumba. Na mimi nafikiria kwa sababu Musalia Mudavadi alikuwa na Ruto, Musalia Mudavadi aliiba manifesto ya Ruto akaenda akachoma. Kwa sababu Ruto amechanganyikiwa. Manifesto ya Ruto haikuwa na mambo ya 3%, haikuwa na mambo ya nyumba, haikuwa na mambo ya 16%, haikuwa na mambo ya content creator, ilikuwa mambo ya bottom up, bottom up, bottom up. Yaani kutoa shilingi 10 bob ikuje 100. Na Raila aliwaambia hamkusikia. Hiyo ndio maana ya bottom up. Na amehakikisha sukari imetoka 100 mpaka 240.
Kabisa.
Hiyo ni bottom up. Amehakikisha ile unga Uhuru Muigai Kenyatta alileta ya 100, ameitoa 100 mpaka 200. Amehakikisha kondomu tulikuwa tunanunua 350. Hiyo ni shoti tatu. Azimio oye! Azimio power! Amehakikisha hiyo kondomu inanunuliwa 150. Hiyo ni shoti moja. Hiyo ni appetite. Unaona? Unaona venye Ruto ametufinya kwa kona. Kwa hivyo sisi, mimi kama kiongozi wa upinzani naambia William Samoei Ruto, na mimi namuonya, na usikuje kusema tu kukuonya. Baba yangu wa siasa alikuonya, na mimi pia ninakuonya. Don't try kupitisha hii mambo ya finance bill. Usijaribu. Ukitaka tu ukuwe na amani kidogo, usipitishe hiyo finance bill, wachana nayo. Lakini ukitaka hao maaskari tukimbie nao hii town wiki mzima, pitisha. Kama wewe ni ndume, pitisha. Kama Ruto ako na deep state, ako na machinery, afanye nini? Apitishe. Afanye nini? Apitishe. Mwenyewe atajionea. Mwenye macho haambiwi tazama. Mwenye macho haambiwi tazama. Sisi Ruto akipitisha hiyo mswada pap kwa barabara pap. Na hiyo tunaenda maandamano wiki mzima. Wiki mzima. Na hatubembelezi. Therefore, tunaambia Ruto, enda ununue tear gas ya 2024. Hiyo iko na ladha kidogo. Hiyo inawasha. Hii mambo ya kutumia tear gas fake, tear gas za Uhuru Kenyatta, weka kando hizo.
Enda ununue tear gas hata ya 2027 ukuje zifanye ka, kwa sababu sasa maandamano ndio inataka kunoga. Hiyo ingine tulikuwa warm up. Hiyo tulikuwa warm up. Saa hii ndio inataka kunoga. Kwa sababu sisi hatuwezi kubali raia wakufe njaa ati kwa sababu ya Ruto. Ameambia Waiguru ati azae watoto. Yaani hawa watu wawili Ruto na Rigathi Gachagua. Ruto ni celeb. Rigathi Gachagua na yeye ni content creator, comedian. Mlisikia jana akisema ati chifu atakatwa makende. Deputy President anasema chifu akatwe nini?
Makende.
Leo Ruto anasema huyo Anne Waiguru afanye nini? Na pia Gachagua afanye nini? Gachagua mayai yake ilipotea. Tunaona hiyo tumbo venye imeshuka. Na tunajua mwanaume akinona mpaka tumbo ikue huku, mboga inarudi ndani. Kwa hivyo mimi nataka niambie Ruto, Rigathi Gachagua hata umpee tu msichana mwenye anaenda period kesho. Wacha mwenye ametoka, juu huyo mwenye anaenda kesho mayai inakuanga karibu. Unagonga tu kidogo inaingia. Hata umpee huyo mwenye anaenda kesho hawezi zalisha. Hawezi. Hawezi. Hiyo Ruto sahau. Mtu kama Anne Waiguru. Anne Waiguru naye ndio fake. Huyu amechokorwa mpaka mayai zote zimepasuliwa. Zote zimei? Zote zimei? Wewe ushaiona Mkikuyu ako na watoto sita? Ushaiona? Kama umeona beba mkono juu. Mtu mwenye anabeba watoto wengi ni Mluya na Mjaluo na Mkisii na Mkamba na Mkale. Ruto ako na watoto 10 28. Nataka nikuashue every county. Ndio uliona kwa kampeni ya Ruto, kila mtu mwenye alikuwa kwa hiyo kampeni alikuanga na mimba. Hata Aisha Juma alikuwa na mimba, sijui ilienda wapi. Eh? Kila mtu alikuwa na mimba. Kwa hivyo mimi niliwaambia hii serikali inaongoza vitu ngapi? Vitu mbili. Kukulana na wizi. Mliona Omanga alikulwa? So Omanga alikulwa? Kabisa. Siezi mzima za alikulwa? Kabisa. Alimanga muti na yeye akamangwa. Kabisa. Na akapigwa mpaka staili ya nyuma. Sasa mtu kama Omanga, hata mimi Okanga niliona hiyo matako appetite ikaisha. Matako imekaa mashimo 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 mashimo. Azimio hai! Azimio hai! Azimio power! Azimio ria! Azimio tibim! Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, sisi kama viongozi wa upinzani tumemuonya na tunarudia kumuonya. Naambia akina Ndindi Nyoro. Niliona Ndindi Nyoro akiongea ujinga juzi, nikaangalia huyu Ndindi Nyoro mtoto mdogo. Najua Ndindi Nyoro anazaliwa 1992. Ni pesa tu imemweka hapo. Nikamwangalia nikajua huyu kijana ni mjinga sana. Ni kijana mdogo lakini mjinga. Anafikiria hii Kenya ati atakuja kutupanga. Ndindi Nyoro, mimi nataka nikufesi. Kwa sababu uko na boila mbili, niko na boila mbili. Mimi niko na ndevu, bahati mbaya wewe hujamea ndevu. Kuonyesha wewe ni mtoto kwa wewe unanishindia pesa. Na mimi nataka nikuambie, hiyo finance bill mmeng'ang'ana nayo. Mkiona ile kitu Ruto anang'ang'ana nayo ni mbaya. Ruto hajaipenda hii Kenya. Na Ruto hajaipigania kitu mzuri. Ukiangalia katiba ya 2010, Ruto alipinga. Si alipinga? Akatembea Kenya mzima akapinga. Baba akamwangusha chini. BBI. Ruto si alipinga?
Alipinga.
Ruto alipinga BBI?
Alipinga.
Nani amekuwa wa kwanza kupatiana prime minister kwa Musalia? Si ni Ruto? Si ni Ruto mmoja? Anaambia Mudavadi, sasa wewe kwa sababu nimekupatia kuku za Sugoi. Unajua kwa nini Ruto aliwin Mudavadi haraka? Ruto, unajua Ruto ako na kuku mingi kule Sugoi. Na Ruto ako na hoteli mahali watu wanakulanga hizo makuku, watalii. Sasa Ruto alienda akachinja kuku, akatoa miguu zote, akaweka kwa gunia, akaita Musalia Mudavadi. Akamuonyesha miguu. Musalia akasema tu hiyo niko sawa. Hiyo Iko sawa? Wetangula sasa zile vichwa za kuku, si mnaona zile vichwa za kuku zikacholewa manyoya mzuri, wakaitia Wetangula, wakafunua gunia. Wetangula akasema esese ni sawa, esese ni sawa. Sasa hao watu wawili walifuata, mmoja alienda na miguu ya kuku, mmoja akaenda na vichwa za kuku. Ukiangalia Boni Khalwale alipewa tu mashingo, naona hii shingo ndio Boni alikatiwa, na ndio unaona wametusumbua hii Kenya. Na sisi tunasema kama raia, tunarudia kusema sisi kama raia wa kawaida, wale wanakufa njaa, wale wamefinywa, wale uchumi imefanya mpaka kwenda kwa choo, hatuendi kwa choo, unaenda kwa choo mara moja kwa siku, na mtu inafaa uende kwa choo mara tatu. Unaenda choo mara ngapi? Mara tatu. Mara tatu. Mimi naenda choo mara moja kwa sababu uchumi imekuwa mbaya. Nakojoa tu mara moja, tena nakojoa nusu. Sasa utakojoa umekula nini? Hakuna kitu umekula. Kwa hivyo sisi tunasema hii finance bill imefinya mwananchi wa kawaida. Na Ruto akitaka kuwa mtu mzuri, kiongozi mzuri ni yule unasikia wananchi wale unaongoza wanataka nini. Kama umeleta kitu kwa table na wananchi wamesema no, hata wewe inafaa uitikie uamuzi wa mwananchi, kwa sababu wewe umesema wananchi ndio wamekuchagua na hao wananchi ndio umefinya. Umekuja ukasema mambo ya bottom up, ukasema unataka kuinua mama mboga umpatie ofisi, unataka kuinua mtu wa bodaboda akuwe na ofisi. Nyinyi kwa hiyo government ya Ruto umeona mtu wa bodaboda? Wewe kwa hiyo government ya Ruto, mimi nauliza na sio uongo, umeona mtu wa bodaboda akiwa hapa? Umeona mama mboga akiwa hapa?
Hakuna hata moja.
Ati Musalia ndio mama mboga, Wetangula sasa ndio bodaboda. Kidero sasa yeye ndiye amesimamia huko mama mboga, anapanga mama mboga. Matajiri wote ndio Ruto ameweka kwa government. Na sisi ati tukiongea tunaonekana ati sisi tunapiga Ruto. Sisi hatupigi Ruto. Baba alikuwa amekuja na mambo ya buy Kenya, sell Kenya. One man, one shilling. One shilling. Ruto mmoja akapinga. Baba akasema kwa sababu mtu akikusomeshea watoto sio mtu ameweka nyota kwa boma yako. Akasema from nursery to university ni free education.
Education.
Ruto akapinga.
Akapinga.
Ndio maana unaona ametoa wale watu walikuwa wanasoma university, pesa zilikuwa zinaitwa HELB zinawasaidia. Ruto ameng'oa. Amekuja ameongeza school fees kwa secondary. Ruto hataki hata mtoto asome. Kwa hivyo sisi kama watu wa Azimio tukiongozwa na baba yetu Raila Amolo Odinga, tumeapa tutakaa upinzani milele na milele.
Milele.
Iwe mbaya tuko upinzani, Watushike tuko upinzani.
Upinzani. Upinzani.
Na sasa hata Ruto ukinishika utashika mwili yangu, utanitumia maaskari washike nilale kwa jela. Haujashika roho. Roho yangu bado inatambua Raila kama president. Huwezi nitoa hapo. Hiyo huwezi. Hiyo Okanga huwezi mtoa kwa Raila. Huwezi. Hata mliona huyu mtu wa standard 6 kama mimi, Oscar Sudi ata ananipigia simu kunitishia. Mkiona Oscar Sudi anaweza na mimi? Wewe ukiona mimi na Oscar Sudi tukisimama hapa, hata kizungu Oscar Sudi ananilemea kweli. Si mimi napiga yeye tena nini? Si mimi nacharaza yeye. Si napiga yeye mapema. Na mimi niliona Oscar Sudi akitusi Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi niliambia Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, former president, kwa sababu alikuwa Nigeria, ukirudi ita Oscar Sudi citizen, mkae debate na usiongee Kiswahili. Speak English. Speak English. Tuone hata Uhuru Kenyatta usiite Oscar Sudi, ambia mjukuu wako aongeleshe Sudi kwa Kizungu. Tuone kama Sudi atajibu. Sudi anajua tu neno moja kwa English. Neno moja tu ile nilisikia akisema. Alisema tu hawa Wajaluo ni stupid sana. Hiyo ndio anajua tu. Kando na hapa hajui kitu kingine. Si mliona kando na hapa aliendelea na Kiswahili. Hata insha Sudi hajui kuandika. Insha hajui.
Azimio oi! Azimio power! Azimio ria! Azimio tibim! Baba ria! Eugene ria! Wajackoyah ria! Kalonzo tia! Kwa hivyo namalizia kuambia wananchi, sisi tutazidi kuwatetea, na mimi nataka niambie polisi, nyinyi ni mandugu zetu, nyinyi hamuna manyumba, nyinyi sisi tunawapenda. Ndio maana tunaambia Ruto aweke supermarket ya polisi, aweke supermarket ya jeshi, kwa sababu hakuna unga ya polisi na hakuna unga ya raia.
Kabisa.
Sawa sawa, mnasimamanga kwa polisi na duka moja mnashare na polisi. Tunaambia nyinyi polisi, hii 3% pia iko kwako. Ndio maana unaona polisi ako na bunduki na baada ako na uoga. Hizi nyumba za mabati hizo wanajengewa. Mshaiona kitanda kiwekwa mwisho, sana wekanga katikati ya nyumba. Juu anajua raia anaweza toka huko apige kisu imtoboe. Tunaambia Ruto ajengee polisi nyumba, na kila station ya polisi uweke kampuni ya gas, kila police station uweke chakula ya polisi, ndio polisi wakae maisha mazuri. Polisi wengi hawana mshahara. Ruto aliwadanganya atawaongeza mshahara. Naambia Ruto live na kumark one on one. Mimi ni defender hatari sana. Mimi ni defender hatari sana. Huwezi nipita. Ukinipita nitakupea injury. Chungana na mimi. Naambia Ruto, make sure polisi wapate mshahara yao. Si ahadi ni deni.
Kabisa.
Ahadi ni deni. Ahadi ni deni. Kwa hivyo Ruto, timiza ahadi ya polisi.
Polisi.
Alidanganya polisi atawaongeza mshahara. Kumbe kuongeza polisi mshahara ndio kuwakata 3%. Kuongeza polisi mshahara ndio kutoa NHIF. Saa hii polisi akiumia, akitaka hata kufanyiwa operation anaingia kwa mfuko yake. Ruto amewanyang'anya NHIF. Polisi wako kwa shida, ni venye hawawezi sema, wamefinywa. Hadi ukiona anavaa hizo virauni wanasanya 50 50, wako kwa shida. Hawa mandugu zetu wako kwa shida. Mimi nahurumia polisi. Unaenda supermarket unanunua shopping ya 10,000, we mwananchi wa kawaida, polisi anafanya shopping ya 500. Polisi mwenye ako kwa serikali, mimi natetea polisi na nitawadefend. Ruto waongeze nini? Mshahara. Ruto aongeze polisi mshahara? Mshahara. Maandamano ikuje sikuje? Ikuje. Maandamano oye! Maandamano oye! Baba oye! Baba ria! Kalonzo TV! Eugene ria! Eugene ria! Bangi oye! Bangi oye! Watu wa bangi wako hapa. Wajackoyah wako hapa. Kwa hivyo mimi nataka nikaribishe mjukuu wa bunduki, hata yeye tunasaidiana kusukuma hii maneno, na before nimkaribishe, nataka niambie mbunge wa Nakuru, bunge ile inakuanga Nakuru, yule mbunge ametuma huko makateli kusumbua vijana. Mimi nataka nimwambie huyo mbunge ya kwamba bunge la mwananchi iko kwa katiba na kujiexpress iko kwa katiba, na hata Ruto mwenyewe anajua ya kwamba mtu kama umefinyika lazima uongee, na tutaongea kupitia hizi media, kwa sababu watu wengine hawawezi enda Citizen. Ukienda Citizen utaambiwa ulipe pesa, lakini kwa sababu YouTube iko, lazima tupashe habari zetu. Kwa hivyo naambia watu wa Nakuru, mimi hii wiki nitaenda Nakuru kulaunch hiyo bunge official. Nitaenda Nakuru kulaunch hiyo bunge na hakuna mtu atanifanya kitu. Mimi si ni ndume, si nilizaliwa siku moja, si nitakufa siku moja, si nilinyonya matiti. Kimila ya Muluhya, kimila ya Muluhya, wacheni niwaambie kimila ya Muluhya. Ukishaitwa baba, we kwisha. Mimi nimeitwa baba, nangojea nini?
Kifo.
Nangojea saa hii mimi ni kukula na kukua. Kwa hivyo Ruto, ukiwa na haja na mimi kuja uniue, akuja fanya nini? Na Wakenya wajua Okanga ameuliwa juu ya Juu ya ukwe.
Ukweli. Ukweli.
Nataka niulize swali simple na munijibu kwa sauti. Mtanijibu?
Mtanijibu? Hamtaogopa?
Hatuwezi ogopa.
Haya, president wa Kenya ni nani? Raila Amolo Odinga. Mimi sijasikia hizo vitu. Mnasema aje? Mnasema president wa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Rudia tena, ni nani? Raila Amolo Odinga. Deputy President wa Kenya ni nani? Martha Karua. Yaani mnaniambia ati president wa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Na pia mimi president wangu ni Raila Amolo Odinga.
Okego nea.
My deputy president ni Martha Wangari Karua.
Huyo mwingine wa Venezuela.
Huyo mwingine ni wa Venezuela?
Venezuela.
Ruto enda ruli watu wa Venezuela. Ruto enda kwa Jose Camargo. Ruto ende wapi? Kwa Jose Camargo. Sisi mlipigia baba kura. Kabisa. Mlipigia baba. Mlipigia Karua. Maandamano ikianza niambie baba anzie hapa maandamano. Maandamano anzie hapa. Maandamano anzie hapa. Maandamano anzie